Msikitini asisimami.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu, ndugu zangu katika imani.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anatupwa au.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi chetu kilichotangulia tulikumbushana mambo ya swala, namna ya takbira na namna ya kutoa takbira na sehemu ya kuangalia na namna ya kufunga swala na mikono inatakiwa iweke wapi. Leo insha Allah tutaendelea kukumbushana baadhi ya mambo ambayo ni muhimu katika sala. Waislamu, katika kipindi kilichotangulia tulisema ya kwamba unaangalia chini, halafu mikono inakuwa kifuani, halafu unafunga namna moja kati ya namna tatu, ima hivi au hivi au unashika hapa. Sasa umefunga mikono halafu umeangalia sehemu ya kusujudu. Baada ya kuangalia sehemu ya kusujudu, inatakiwa ufanye nini? Kinachofuata ndugu zangu katika imani ni kuanza dua ya ufunguzi wa swala. Na hizi dua ndugu zangu Waislamu zimepokelewa katika aina tofauti tofauti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu ambaye amehifadhi zaidi ya aina moja, basi sala hii anakuwa anataja hii aina, sala nyingine anataja aina fulani. Na kama unajua aina moja, basi hamna tatizo kuwa unaisoma hiyo hiyo aina. Dua ya istiftah, dua ya ufunguzi wa sala. Dua ya kwanza ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Siku moja alimuuliza Abu Huraira Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nikikuona unasali wakati umefunga sala, Allahu Akbar, kabla ya kusoma alhamdu unakaa kimya kidogo, huwa unasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huwa ninasema Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghribi, Allahumma naqini min khatayaya kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danasi, Allahumma ghsilni min khatayaya bilma'i wathalji walbaradi. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hii ni dua miongoni mwa dua za ufunguzi wa swala. Hii ni aina ya kwanza imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aina ya pili ambayo hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, au anasema subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Na hii vile vile ni miongoni mwa dua za ufunguzi wa swala, dua ambayo amepokea Imamu Muslim rahimahullah. Au kuna aina nyingine ya ufunguzi wa sala ambayo kaipokea Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ambao watu wengi wanaijua Ya wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin au wa ana awwalul muslimin. Hii vile vile ni miongoni mwa dua ambazo zimepokelewa za ufunguzi wa swala. Na hii ni dua ambayo amepokea vile vile Imamu Muslim. Au kuna dua nyingi ambayo mfano akaipokea Bi Aisha radhiallahu anha, ambayo alikuwa anaitumia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa wakati mwingine katika sala za usiku, ya kwamba anasema Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun fahdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq biidhnik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Hii vile vile Waislamu ni miongoni mwa dua za ufunguzi wa sala, dua ambayo vile vile kaipokea Imamu Muslim. Au vile vile kuna dua ambayo kaipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ya kusema alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi. Vile vile ni dua ya ufunguzi wa sala. Kwa kama mtu ajui hawezi kusoma ndefu, anasoma hii fupi, alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi. Hadithi ya Anasi ni dua ambayo kaipokea Imamu Muslim. Au vile vile kuna dua ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kaipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kusema ya kwamba Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hii vile vile ni miongoni mwa dua za ufunguzi wa sala, dua ambayo kaipokea Imamu Muslim. Au vile vile kuna dua ya Bi Aisha radhiallahu anha vile vile ameipokea kwa kusema Allahu akbar mara 10, alhamdulillah mara 10, subhanallah mara 10, na la ilaha illa Allah mara 10, na astaghfirullah mara 10. Kwa hizi ni miongoni mwa dua za ufunguzi wa sala. Kwa hiyo umefunga sala, Allahu akbar, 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 Allahu akbar mara 10. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 10. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah mara 10. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 10. Vile vile ni miongoni mwa dua ambazo alikuwa akizitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama alivyopokea Imamu Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kaipokea Imamu Ahmad na Imamu Nasai na Abu Daudi, na Sheikh Al-Albani kaitaja katika Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake. Kwa hizi ni miongoni mwa dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ufunguzi wa sala. Sasa umesoma moja kati ya hizi dua, umeshafunga sala, Allahu akbar, subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, huku unaangalia ile sehemu ya kusujudu. Kinachofuata ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faidha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
Unapotaka kusoma Qur'ani anza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo umefunga sala, umesoma dua ya ufunguzi wa sala, unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, au unasema a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim min hamazihi wa nafthihi wa nafathihi bismillahir rahmanir rahim. Halafu unaanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa ni sala ya siri, basi unasoma siri, na ikiwa ni sala ya sauti, basi unasoma kwa sauti. Sala ya dhuhuri na sala ya alasiri na rakaa moja ya mwisho ya magharibi na rakaa mbili za mwisho za sala ya isha, hizi mtu anasoma siri. Lakini rakaa mbili za alfajiri na rakaa mbili za mwanzo za sala ya magharibi na rakaa mbili za mwanzo za sala ya isha na sala za Ijumaa na sala za tarawih na sala za Idi, hizi mtu anasoma kwa sauti kama ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na katika sala nyingine za usiku ambazo zimethibiti. Kwa hiyo zile za sauti unasoma kwa sauti, zile za siri unasoma kwa siri. Lakini hii dua ya ufunguzi wa sala na audhu billahi minash shaitani rajim, ikiwa ni sala ya kimya, sala ya sauti, vyote unavisoma kimya kimya. Ukimaliza halafu unaanza kusoma alhamdu. Na ikiwa ni sala ya magharibi na sala ya isha na sala ya alfajiri, basi ni vizuri bismillahi unaisoma kimya kimya, unaisoma siri. Kwa hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema ya kwamba nilisali nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nikasali nyuma ya Abu Bakari, nikasali nyuma ya Umari, nikasali nyuma ya Uthmani. Hawa wote walikuwa wakisoma alhamdu, basi bismillahi wanaisema kimya, hawaidhihirishi bismillahi, wanataja kimya kimya. Kwa ni vizuri Muislamu anaposali bismillahi, sio kwamba eti bismillahi hauhitaji, hapana. Baadhi ya Waislamu wanasema kwamba katika ile misikiti ambayo wanasali bismillahi wanaisema kimya, kwamba eti hawa huwa wasome bismillahi. Hapana, bismillahi huwa inasomwa, lakini huwa inasomwa kimya kimya, siri, tofauti na alhamdu, kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa ndugu zangu katika imani, umemaliza bismillahi, kinachofuata ni alhamdu. Alhamdu inafahamika, huku umefunga mikono unaangalia chini, bismillahi rahmani rahim, ni kimya kimya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa ni sala ya sauti unaisoma kwa sauti, ikiwa ni sala ya siri unaisoma siri. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Kama ni sala ya magharibi na sala ya isha na sala ya alfajiri, watu kuitikia amin, ni miongoni mwa sheria. Kwa umemaliza alhamdu, unaruhusiwa kusoma sura nyingine. Qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nasi, inna atainaka, washamsi wa duhaha. Sura yote ambayo umehifadhi unaisoma baada ya alhamdu. Kwa hiyo umemaliza kusoma alhamdu na umemaliza kusoma sura nyingine, kinachofuata ni kusema amina baada ya alhamdu. Kwa sababu katika amina, ndugu zangu Waislamu, kuna faida.
Kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imamu ataposema wala dhallin, alafu maamumu akisema amin, sio kwamba imamu asemi, hapana, na imamu na yeye anasema amin. Sasa ile amini ya imamu ile na amini ya maamuma, vile vile malaika na nyuo wanasema amin. Sasa hii amini ya watu ambao wanasali duniani ikikutana na ile amini ya malaika mbinguni, zikikutana hivi, au amesema amin na hawa amin, alafu zikakutana, basi hawa ambao wanasali duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafutia madhambi yao. Allahu Akbar. Hii ni faida miongoni mwa faida za amin. Kwa baada ya amin, kinachofuata ni kusoma sura nyingine kama tulivyotangulia kusema, kul wallahu, au sura yoyote ile ambayo mtu amehifadhi basi anaisoma. Sasa kuna baadhi ya watu vichwa vyao vinakuwa ni vigumu, mtu kuhifadhi alhamdu hawezi, au kuhifadhi sura yoyote hawezi. Huyu atakuwa na swali vipi? Asiswali? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, ikiwa mtu hawezi kuhifadhi Qur'ani katika sala yake, inatakiwa asali, kuna maneno inatakiwa awe anayasema. Ni maneno gani? Imepokelewa katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile Imamu Nasai, na vile vile Imamu Ibn Hibani na Daruqutni na Imamu Al-Hakim na Adh-Dhahabi rahimahullah, anasema ni hadithi ambayo ni sahihi, kwamba bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana katika hadithi ya Abdullah ibn Abi Aufa, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi nikahifadhi Qur'ani. Qur'ani kwangu ni nzito, haiingii. Nifanye nini ya Rasulullah? Niache kusali? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha maneno, na haya maneno anayasema mtu yoyote ambaye hawezi akahifadhi Qur'ani, hawezi kusoma Qur'ani ndani ya sala. Ni maneno gani? Ni kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya ni maneno ambayo anayasema mtu ambaye hawezi akaisoma Qur'ani, hawezi kuhifadhi. Na wapo watu yani Qur'ani kwa imekuwa ni nzito, lakini cha ajabu, Allahu akbar, Qur'ani hawezi akahifadhi, lakini miziki ipo kichwani, majini ya wacheza mpira yapo kichwani. Hii ni hasara Waislamu. Inafikia mpaka Muislamu anajua timu fulani na wachezaji wake. Kama ni Manchester, anajua wachezaji wa Manchester, wachezaji wa Liverpool, wachezaji wa Arsenal. Mtu amewahifadhi na anajua kwamba mchezaji fulani anapokewa euro fulani kwa mwezi, kama ni kwa wiki mbili, kama ni kwa wiki moja. Muislamu anajua, lakini Qur'ani mtu anashindwa kuhifadhi. Ukimwambia nitajie watoto wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wangapi, Muislamu hajui. Lakini wacheza mpira wapo kichwani, miziki ya ajabu ajabu ipo kichwani. Hii ni hasara ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Muislamu, mwanamume, mwanamke ambaye hawezi akahifadhi Qur'ani, anasema haya maneno katika sala yake. Kwa hiyo akifunga sala anasema haya maneno, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Anayakariri kariri mpaka imamu akija katika rukuu anasema ile maneno ya kurukuu kama tutavyokuja kuona mbele. Kwa hiyo Qur'ani ya mtu ambaye hajui Qur'ani, hawezi kuhifadhi ndani ya sala, ni haya maneno, Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndio maneno ambayo anayasema mtu ambaye hawezi akaisoma Qur'ani. Haya. Sasa umemaliza kusoma Qur'ani, kinachofuata ni nini? Umesoma alhamdu na sura, na kama ni qul huwallahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kinachofuata ni kwenda rukuu. Namna gani utaenda rukuu? Wakati umemaliza kusoma, mikono ulikuwa umeifunga hapa, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa umemaliza, mikono ipo hapa, kinachofuata ni nini sasa? Ni kwenda rukuu. Unaenda rukuu kwa takbira, Allahu akbar, mikono unanyanyua, Allahu akbar. Ima kama tulivyotangulia kusema, hivi viganja vinakuwa sawasawa na masikio au usawa wa mabega. Allahu akbar, unaenda rukuu. Sasa katika rukuu Waislamu inatakiwa mtu utulie. Unatulia katika rukuu, umerukuu, hivi viganja hivi unaviweka katika magoti, vidole umeviachanisha hivi, ndio umeweka kwenye magoti au kwenye mafuti. Halafu mgongo jitahidi uwe sawa, si mtu una rukuu kichwa kipo hivi kama kichwa cha nyoka, au una rukuu kichwa yani umeinama kabisa, yani mwingine anainama, yani kichwa kinataka kufika sasa kwenye, yani anataka kuanguka. Hapana, jitahidi uwe sawa kwa sawa. Hii ndio rukuu. Halafu hii mikono kwa sababu umeiweka kwenye magoti, umeiachanisha, usinyooshi hivi. Inatakiwa ipinde hivi, yani itokeze kwa nyuma huku, huku patoke huku na huku patoke huku, huku imeelekea hivi, afu mikono ipo kwa hivi, afu huku umenyooka sawa sawa. Sasa katika rukuu unatulia, unatulia katika rukuu na unasema maneno ya kurukuu. Maneno ya kurukuu, ndugu zangu katika imani, yapo aina mbalimbali. Kwa hiyo mtu atasema yale ambayo ni mepesi kwake. Ima atasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ima unaweza ukaendelea subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Au unaweza ukaendelea ukasema baada ya subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, au subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ukaendelea ukasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subuhul qudus rabbul malaikati war ruh, au subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, subuhul qudus rabbul malaikati war ruh. Unayasema haya maneno. Haya ni miongoni mwa maneno ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kurukuu. Kwa ikiwa imamu atachelewa kidogo, subhana rabbil azim mara tatu, au unasema zaidi ya mara tatu mpaka imamu atapoinuka, ataposema sema Allahu liman hamida. Au kisha sema subhana rabbil azim mara tatu, unaweza kaendelea na yeye mwingine, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhanaka allahumma wa bihamdik, allahumma ighfir li, subuhul quddus rabbul malaikati war ruh.
Ukishamaliza mara tatu unainuka, au unaweza ukasoma dua nyingine katika rukuu, Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi. Ukishamaliza unainuka, sami Allahu liman hamida. Wakati unainuka vile vile unanyanyua mikono, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Unasema rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu. Halafu unasema maneno ya mbele kama mtu utakuwa umeyahifadhi, maanake ni mengi. Rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Au unaweza ukaendelea ahlu thana haqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu allahumma la mania lima a'taita wa la mutiya lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minka al-jaddu. Hayo yote ni maneno ambayo yamepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya kurukuu. Kwa hiyo insha Allah kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kijacho insha Allah tutaelezana umemaliza rukuu, sema Allah liman hamida, umesema rabbana lakal hamdu, inatakiwa ufanye nini? Kipindi kijacho insha Allahu usikosi kukiangalia, utapata faida zaidi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka
Asisimame watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.